Kamilika, dakika 90 zimekamilika. Mwaka 2022, mashindano ya 15 Kombe la Mapinduzi, miaka 58 ya mapinduzi ya watoto wa Zanzibar.
Zawadi ya fair play hii ni zawadi maalumu kutoka kwa City College Campus ya Ilala na ni fedha taslim shilingi 300,000 kwa timu au kwa mchezaji ambaye ametoa fair play. Na zawadi ya man of the match, hii ni zawadi kutoka kwa NSC ambao ndio kampuni ambayo kwa City College Campus ya Ilala. Haya, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utoe zawadi kwa NSC. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa heshima tunakushukuru sana na tunakuomba uendelee kubakia hapa uje kumpokea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kugawa hizi zawadi nyingine ambazo zinafuata kama utaratibu unavyoeleza. Kwa ridhaa yako, kuna utoaji wa zawadi kwa mchezaji bora wa mashindano ya ZBC watoto katika ZBC Mapinduzi Cup. Tunakuomba ufuatane na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mchezaji Abdalla Ali Salum kutoka wilaya ya Wete, ZBC watoto, tafadhali tunakuomba sogea karibu. Ali Salim, mchezaji bora.
Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa ni muda wa kugawa tuzo za wachezaji, lakini pia kombe la Mapinduzi kukabidhiwa kwa klabu ya Simba ambayo imekuwa mshindi ama bingwa wa kombe hilo kwa misimu miwili mfululizo.
Mchezaji Abdalla Ali Salim kutoka wilaya ya Wete anaomba haraka sana. Abdalla Ali Salim kutoka wilaya ya Wete, ZBC Watoto Mapinduzi Cup, anaomba haraka sana.
Kombe la Mapinduzi limekuwa likichukuliwa na wapinzani ambao Simba alikuwa akichuana nao, nikimaanisha Mtibwa Sugar ambao alichukua kombe hilo, lakini pia msimu uliopita Young African ambao alichukua kombe hilo mbele ya mtani wao Simba. Lakini msimu huu Azam imefanikiwa kufika fainali, lakini pia Simba Sport ambayo ilicheza katika nusu fainali dhidi ya Namungo nayo ilifanikiwa kufika ama kutinga katika hatua ya fainali, na mchezo wa leo kumalizika kwa ushindi, Simba ikiongoza kwa bao 1-0, bao ambalo lilikuwa la penati katika dakika ya 70 hivi katika mchezo huo, na hiyo ni baada ya goalkeeper Mathias Kigonya kufanya madhambi katika eneo la ndani ya 18.
Mheshimiwa mchezaji Abdalla Ali Salim aliyoko mbele yako ndio mchezaji bora katika mashindano ya Mapinduzi Cup wa watoto ZBC. Kwa heshima tunaomba umkabidhi zawadi yake.
Hivi sasa tukio linalofuata hapa ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akikabidhi tuzo kwa wachezaji wa Simba, lakini pia
Kwa heshima uwavike medali vijana wa timu ya wilaya ya Wete ambao wametokea mabingwa katika mashindano haya ya ZBC watoto. Atazawadiwa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 1, na zawadi hii itakabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Aishi Salum Manula. Tafadhali sogea karibu upokee zawadi hiyo.
mtazamaji wa Global TV, hivi sasa goalkeeper Aishi Salum Manula ambaye amevalia uzi wa mchezaji wa Azam FC Mudathir Yahya anakabidhiwa tuzo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tuzo ya goalkeeper bora wa michuano hii ya Mapinduzi ambapo yeye hajaruhusu goli hata moja katika michuano yoyote hii ambayo ilikuwa ikiendelea hapa visiwani Zanzibar.
Goalkeeper bora wa mashindano Mapinduzi Cup 2022 ni Aishi Salum Manula, lakini pia mfungaji bora wa mashindano haya, mfungaji bora wa mashindano haya naye atazawadiwa jumla ya shilingi milioni 1 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye ni Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club.
Meddie Kagere naye hivi sasa anakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania baada ya kufunga bao katika mchezo wa leo kwa njia ya penati.
Lakini pia mchezaji bora wa mashindano yote ni mchezaji
Tuzo hiyo anapewa kama mshambuliaji bora pia.
Osman Sako kutoka Simba Sports Club.
Lakini pia mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye alizungumza kwamba msimu huu amejiandaa kufanya vizuri, lakini pia kuwa ama kuchukua tuzo ya mfungaji bora, na hivi sasa anapewa tuzo ya mchezaji bora
Huyu ni mchezaji bora wa mashindano haya ambaye naye atakabidhiwa jumla ya shilingi milioni 1.
katika mchezo wa leo. Tuzo hiyo anakabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Wakati Osman Sako akipokea zawadi na kupiga picha na Mheshimiwa Rais, tuna zawadi kwa medali za washindi wa pili au second runner.
Hussein Mwinyi, lakini pia anakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Pape Ousmane Sakho hivi sasa anaonekana kuwa mwiba mchungu sana kwa wapinzani
Hawa ni Azam Football Club ambao nao watapokea pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 15, na medali hizi zitavikwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
na amechukua ama amepewa namba ya mchezaji ambaye alikuwa akipendwa sana na mashabiki na wadau wa soka hapa Tanzania, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, nambari 17.
Hussein Ali Mwinyi, lakini Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Tafadhali timu ya Azam FC kwa heshima tunaomba isogee.
Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa timu ya Azam FC ikiongozwa na Idris Mbombo, lakini pia Kola na wachezaji wengine kina Zulu Katema ama Hama na wachezaji wengine wakipewa medali zao kama unavyomuona kina Mudathiri Yahaya, Tepsi Evans, wachezaji wengine Masudi Zuberi, lakini pia benchi la ufundi kwa ujumla likikabidhiwa zawadi ya medali
Wakati Azam FC wakivikwa medali kwa heshima kubwa timu ya Simba Sports Club, bingwa wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup 2022, wakijitayarisha kwenda kupokea mzigo wa fedha taslim 25 milioni za Kitanzania, lakini na medali kwa wachezaji wote
baada ya kuwa washindi wa pili katika michuano hii baada ya kumenyana na Simba Sports Club na Azam kuruhusu kufungwa bao 1-0 katika fainali hii.
zitakazokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na mwenyewe Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, waziri mwenye dhamana hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambaye leo hii anahitimisha jambo lake.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Zanzibar, lakini pia mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, yeye hivi sasa akigawa medali kwa wachezaji wa Azam FC. Lakini tukio linalofuata hapa ni wachezaji wa Simba Sport ama kikosi cha Simba Sport pia na benchi la ufundi la timu hiyo likikabidhiwa medali, lakini pia kombe. Hivi sasa Simba Sport ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo.
Haya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anamkabidhi aina au mfano wa hundi yenye jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 15.
Mtazamaji wa Global TV, Mapinduzi akimkabidhi kitita cha shilingi milioni 15 nahodha wa Azam FC Agrey Morris.
Mheshimiwa, kwa ridhaa yako tunaomba utoe zawadi ya medali na fedha taslimu kwa bingwa wa mashindano haya ya Mapinduzi 2022, timu ya Simba Sports Club.
Hiyo ni kwa ajili ya mshindi wa pili wa michuano hii ya Mapinduzi. Mapinduzi Cup ilianza tarehe 2 mwezi Januari na inatamatika leo tarehe 13 mwezi wa kwanza. Hivi sasa kikosi cha Simba Sports kinakwenda kukabidhiwa medali kiongozwa na Inonga ambaye alikuwa ni mchezaji bora katika mchezo wa leo, lakini pia Larry Bwalya, Sadio Kanouté, mchezaji mpya Udo Top, Mohamed Hussein, Salem Ali, Mzamiru Yassin kiungo punda, Aishi Manula ambaye amekuwa golikipa bora,
Zawadi ya medali, fedha taslimu pamoja na kikombe chenye kumeremeta.
Israel, lakini pia Chris Mugalu, Erasto Nyoni
Kwa heshima, baada ya kufanya haya,
na wachezaji wengine wakiendelea Amevalishwa medali. Pasco Seji Wawa Sultana Mokoro Tenena naye amepewa medali yake hivi sasa.
Basi tuna nafasi ya kuwashukuru kampuni za Azam
Lakini kama nakumbuka Tenena yeye yupo kwa majaribio hapa akifuatiwa na mwenzake Shibaub, lakini pia
Marine pamoja na Azam Media, lakini kampuni ya bima ya NIC,
Edogo Top.
benki ya NAB, benki ya PBZ,
Mchezaji Tadeo Lwanga ambaye hivi sasa bado anaendelea na matibabu, lakini ameanza mazoezi mepesi.
S-Team Company, Vigo, ZAT
Na wachezaji wengine kina Kibu Tennis, Pape Sakho, Jonas Mkude, Bernard Morrison ambaye amevalia uzi wa F4 Morris nambari 3 mgongoni.
na wengine wengi ambao walitudhamini na wamechangia katika kuyaboresha mashindano yetu haya.
Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco, lakini akiwa mwenyekiti, akifuatiwa na mwenyekiti wa Simba Salim Abdallah Muhene maarufu Salim Tragen, lakini pia nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco, kufuatiwa na mwalimu msaidizi ama kocha msaidizi wa Simba Salman Matola, meneja Patrick Rweyemamu akifuatiwa na Fizi wa Simba, lakini pia analistic wa Simba Calvin Mavunga.
Haya, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akimvika medali Captain John Raphael Bocco wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia na kumkabidhi kikombe cha ubingwa.
Hivi sasa nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco amekabidhiwa kikombe cha ubingwa wa michuano ya Mapinduzi na taslim milioni 25 katika mchezo huu.
Na mfano wa hundi, lakini pia na fedha taslim milioni 25 za Kitanzania.
Kama nakumbuka msimu kama huu mwaka uliopita Januari pale Young African waliibuka mabingwa wa kombe hili la hivi sasa, mtani wa jadi, mtani wa Young African Simba Sports Club, naye anaibuka mshindi wa kombe hili.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa niaba ya katibu mkuu wangu na waziri wangu wa habari, vijana, utamaduni na michezo, naibu katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara hii ya habari, lakini pamoja na kamati ya Mapinduzi ikiongozwa na mwanadada Ayman Uthman Due, tunashukuru na tunaleta hongera kwako kwa kuhitimisha swala hili au mashindano haya kwa salama.
Msimu uliopita kabla ya Yanga alikuwa ni Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar ya kule Morogoro ndo aliibuka mshindi ama bingwa wa kombe hili. Ni furaha iliyoje kwa wanasimba na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, wenyewe wanapenda kujiita wanyama, baada ya kuibuka mtazamaji wa Global TV hivi sasa ni mabingwa wa kombe la Mapinduzi Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba, wakisherekea na wenyewe wanakwambia kidedea baada ya kuibuka mabingwa wa michuano hii ya Mapinduzi katika msimu huu wa 2022-23 hapa katika uwanja wa AMAAN Zanzibar.
Na huu ndio mwisho wa kutoa.
Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco anabebwa na wachezaji kwa ishara ya ushindi, wakifurahia kile ambacho kinatokea hapa. Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa tukazungumze na baadhi ya wachezaji waseme furaha yao ni kwa kiasi gani katika mchezo wa leo. Wana mengi ya kuzungumza wachezaji wa Simba baada ya kuibuka na ushindi huu.